Wakazi wa asili wa Mafia ni makabila mchanganyiko kama vile Washirazi, Wangazija, Wamakonde, Wangindo, Matumbi na Wadengereko wachache.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Katika hayo makabila sita, makabila matano ukimwondoa Makonde kwa asili ni Waislamu na wana misikiti mingi katika kisiwa hicho cha Tanzania tangu enzi. Kabila lenye Wakristo wengi wa asili kisiwani humo ni Wamakonde. Hao sio Makonde Maraba, bali ni Wamakonde Chale. Wamakonde Chale walifika huko kama watumwa na kufanya vibarua vya kazi katika mashamba ya Waarabu enzi hizo, huku kwa sasa wakijishughulisha na shughuli zingine kama vile makabila mengine ya Mafia. Wamakonde Chale Ukristo wao ulitokana na kuwa wahamiaji na walikwenda kisiwani humo kufanya kazi ziwe binafsi au za umma, na hapo ndipo babu wa Mwanakwetu anapatikana. Utafiti mdogo wa Mwanakwetu unabaini kuwa hata makanisa ya awali katika kisiwa hicho yanaelezwa kujengwa mwishoni mwa mwaka 60 na likijengwa kanisa Katoliki la kwanza. Wakati huo Mafia haikuwa na shule ya sekondari hata moja na uhaba hata wa shule ya msingi. Jambo hilo lilisababisha hata wanafunzi wa shule za msingi Chemchemu ambayo ilikuwa na madarasa machache yasiyozidi matano, hivyo darasa la tano na wa shule hii walikuwa wakisoma madarasa ya shule ya msingi Kitomondo yalijengwa, na ndipo wanafunzi hao wakarudi shule ya msingi Chemchemu kuendelea na masomo. Wanafunzi waliofaulu darasa la saba kutoka eneo hilo walipangiwa shule za umma zilizopo katika wilaya na mikoa mingine ya Tanzania. Mdau mmoja aliyezungumza na Mwanakwetu anasema kuwa nilimaliza darasa la saba mwaka 1978 na mwaka 1979 nikafaulu kutoka shule ya msingi Kirongwe na kwenda Kilakala sekondari, na mwaka huo huo tulifaulu wanafunzi sita. Wakati huo wanafunzi wa Mafia, serikali ya Rais Julius Nyerere ilitujali mno. Kwa mwaka tunapanda ndege mara 4. Ndiyo kusema kwa miaka 4 ya sekondari nilipanda ndege mara 16 kwenda shuleni na kurudi. Tulikuwa tunakwenda Wizara ya Elimu ya Taifa, tunachukua invoice, tunakwenda nayo hadi Tankota House ya Tanzania pale Posta Mpya. Hapo tunapewa tiketi, tunasafiri. Kama tunakwenda station, tunapanda treni hadi Morogoro na tunapanda mabasi ya mikoa na Kamata. Mama huyu anasema kuwa alipofika Kilakala wakati huo vita vya Kagera ndio vinakwisha, na walipokuwa shuleni walikuwa wanachimba maandaki yenye umbo kama msalaba. Mambo yalipotulia, maandaki yao waliambiwa wayafukie na walimu na zikawa zinatupwa takataka. Shuleni hapo anasema kuwa walikuwapo watoto wengi wa viongozi wa serikali ya Mwalimu Nyerere, mathalan Mwele Malecela, Nazalia Kawawa, Nola Mareale, Sheila Mbita, Priska Mungai na binti mmoja wa Milton Obote. Watoto wengi wa viongozi walitolewa Weruweru wakahamishiwa Kilakala, na wengine walikuwa O level walihamishiwa hapo kwa kuwa anga la Morogoro ni anga salama sana. Mama huyu anayefahamika kama Bikombo aliongeza kuwa wao walisoma miezi 18 ya hali ngumu ya uchumi, huku hali ya chakula shuleni ilikuwa mbaya, lakini swala la mahitaji shuleni hayakukosekana hata siku moja, kama vile madaftari, peni, sodo, vyote viligawiwa bure kwao bila ya kujali huyu ni mtoto wa kiongozi ama ni mtoto wa mtu wa kawaida. Mama huyu anasema kuwa yeye kama mwanafunzi kutoka Mafia alitazama kama ni mwanafunzi wa matawi ya juu, maana ndio walikuwa wanapanda ndege mara nyingi kuliko watoto hata wa Milton Obote na hata watoto wa Julius Nyerere. Hilo liliwajenga kuwa nadhifu na kupendeza machoni mwa wanafunzi wengi wa Kitanzania. Bikombo alimuuma sikio Mwanakwetu kuwa binti anayepanda bodaboda atapata mchumba kutoka huko huko kwa bodaboda, na binti anayepanda teksi hivyo hivyo atapata mchumba kwa dereva taxi. Vipi kwa sisi tulikuwa tunapanda ndege? Wapo waliopata waume wao marubani kwa kuwa walikuwa wanakutana nao wakati wanakwenda shuleni na kurudi. Mwaka 1992 aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Samuel Malecela alitembelea wilaya ya Mafia, na hapo alisikitika sana na kitendo cha watu wa Mafia kukosa shule ya sekondari kwa miaka 31 baada ya uhuru. Hapo hapo aliagiza kuwe na shule ya sekondari mara moja. Kamati ya maendeleo ya wilaya ya Mafia iliketi na kulijadili hilo kwa kina na makubaliano ya ndugu hawa. Kwanza kabisa walibadilisha shule ya msingi Kitomondo na kuwa shule ya sekondari. Hii ikawa shule ya sekondari ya kwanza. Maelezo haya yanaungwa mkono na Bi Wema Ramadhani Johari ambaye ni mwanafunzi aliyesoma shule ya msingi Chemchemu na shangazi wa Mwanakwetu marehemu Bi Onesta Makwega, ambao walisoma wote Kilakala sekondari. Hadi sasa Kitomondo ndiyo shule ya sekondari mama ya watu wa Mafia, na baadaye zikajengwa shule kadhaa za sekondari, mathalan Kirongwe, Bareni, Bweni, Micheni na Kilindoni. Jina Kilindoni pia lilikuwa jina la asili ya shule ya msingi Kilindoni ambayo ipo hadi leo hii. Mwanakwetu, kumbuka sana haya maneno, vita vya Kagera haikuwa kisingizio cha serikali ya Julius Nyerere kushindwa kuwapa sodo wanafunzi mabinti shuleni. Waliwapa mahitaji yao yote. Pia vita hivyo haikuwa kisingizio cha kuwanyima tiketi za ndege wanafunzi wa Mafia kwenda shuleni na kurudi majumbani mwao.
Adult education is not something which can deal with just agriculture or literacy or mechanical skill and so on.
Mwalimu Nyerere ananadi kuwa hii elimu ya watu wazima sio ile inayojishughulisha na kilimo, ile inayojihusisha na kufuta ujinga, ile ya makenika au ile ya mambo mengine mbalimbali, bali ni elimu yenye matawi mengi
All these separate branches of education are related to the total life a man is living and to the man he is and will become or is becoming.
yanayojihusisha na maisha ya binadamu ya kila siku, yawe ya sasa na hata yajayo. Mathalan, kumfundisha mkulima wetu kilimo cha maharage ya soya hakuna maana kama hatutomfundisha mkulima wetu virutubisho vilivyomo katika maharage hayo na hata namna ya kupata soko ya maharage hayo ya soya.
Learning how best to grow soya beans is of little use to a man if it is not combined with learning about nutrition or the existence of a market for beans.
Mama watoto, acha roho mbaya nakusihi mama, nakuomba mama, huyo ni mtoto sawa na watoto wako. Dhambi kubwa mama kumfanya mtumwa, au kwa sababu mama yake katoweka, si kosa lake Bwana, hiyo ni kazi ya Mola. Nakusihi baba, nakuomba mama, ufanye huruma, huyo ni mwana yatima. Mame
Oh mama watoto gogo.
usimtese mwanao, majirani wanalalamika
Oh mama watoto. Oh mama watoto gogo.
unavyomtupisha mwanao.
Oh mama watoto.
Mama nasema
Oh mama watoto gogo.
usimtese mwana.
Oh mama watoto.
Mwanakwetu pia kumbuka haya kuwa walisoma miezi 18 ya hali ngumu ya uchumi, huku hali ya chakula shuleni ilikuwa mbaya, lakini swala la mahitaji shuleni hayakukosekana hata siku moja, kama vile madaftari, peni, sodo, vyote viligawiwa bure kwetu sote bila ya kujali kuwa huyu ni mtoto wa kiongozi ama huyu ni mtoto wa nani.
Mama watoto, acha roho mbaya nakusihi mama, nakuomba mama, huyo ni mtoto sawa na watoto wako. Dhambi kubwa mama kumfanya mtumwa, au kwa sababu wazazi wake wametoweka, si kosa lake Bwana, hiyo ni kazi ya Mola.
Nakusihi mama, nakuomba mama, ufanye huruma, huyo ni mwana yatima. Mamege,
Oh mama watoto gogo, oh mama watoto,
usimtese mwanao, majirani wanalalamika
oh mama watoto gogo, oh mama watoto,
unavyomtubisha mwanao. Mama nasema
oh mama watoto gogo,
Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
oh mama watoto. Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye hakuomba, hiyo ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye hakuomba, hiyo ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
uhai umeumbwa na kifo vile vile kimeumbwa, usisahau na wewe pia ni kiumbe, iko siku yatakuja kukuta. Ayo ayo mama,
Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye hakuomba, hiyo ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa.
uhai umeumbwa na kifo vile vile kimeumbwa, usisahau na wewe pia ni kiumbe, iko siku yatakuja kukuta. Ayo ayo mama, mama.
Mama watoto, muogope Mungu wako, kwa huyo mwana asiye na mama, yeye hakuomba, hiyo ni kazi yake Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Ina mambo, ina mambo, ina mambo kweli dunia.
Dunia mama ina mateso, mama ina